Jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amefika Lugalo kwenye hafla ya uzinduzi wa karakana ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania iliyojengwa kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani na kugharimu shilingi bilioni 8.5. Akiwa hapa akasisitiza juu ya tahadhari.
Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu. Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Na nimeshatoa maagizo kwa Chief Secretary, hatutatoa vibali vya watu kusafiri safiri tu wanavyotaka. Lazima pawe na sababu ya msingi ya kusafiri. Lakini pili, hata kwa Watanzania wenyewe wenye mazoea ya kusafiri safiri mara mkoa huu mara huku mara huku, unakwenda unakutana watu wala huwajui. Nafikiri umefika wakati wa kujilimiti katika safari zetu kwa ajili ya kujilinda na tatizo hili.
Amesisitiza kuwa jukumu la kinga ni la kila mmoja kwa mahali alipo, kwa kuwa ugonjwa huo kwa sasa ni tishio la kiuchumi duniani.
Tusishikane mikono, kila mmoja kwenye familia yetu tutoe elimu ya tahadhari ya tatizo hili la korona. Mashuleni, vijana wetu, walimu watoe tahadhari kwa wanafunzi na watoto. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila siku mhariri atoe tahadhari ya ugonjwa wa korona, angalau hata maneno mawili matatu kwenye TV zetu, kwenye redio zetu.
Punde baada ya ugonjwa huo kubisha hodi Kenya, waziri wa afya wa Tanzania Ummy Mwalimu akatoa kauli akiwa Tanga.
Jana nilikuwa naongea na wadau wetu wa afya. Hatupo tena kwenye kujiandaa. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, sasa hivi tupo katika hatua ya kukabiliana. Hakuna maandalizi tena. Tumeshamaliza maandalizi, tunakabiliana.
Moja ya mikoa ya Tanzania ambayo imepakana na Kenya ni Arusha, ambapo kiongozi wake Mrisho Gambo ametueleza walivyojipanga katika mpaka wa Namanga.
Tumejipanga vizuri zaidi kudhibiti ugonjwa huu wa korona ambao uko kwenye baadhi ya nchi, lakini kwa Tanzania haujafika na mipaka yetu iko salama. Hakuna mgeni yoyote ambaye ataruhusiwa kuingia bila ya kujiridhisha kama yuko salama au vinginevyo.
Katika hatua nyingine, hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam imesema jana ilimpokea mgonjwa aliyekuwa na dalili zinazohusiana na ugonjwa huo, lakini baada ya kumpima kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imebainika kuwa hana ugonjwa huo. Rehema Salim, Azam News, Dar es Salaam.
Kocha wa Arsenal ya Uingereza huyo ni Mikel Arteta ambaye naye ameelezwa kukumbwa na ugonjwa huo. Lakini halikadhalika mchezaji mwingine ni Callum Hudson-Odoi, huyu ni mchezaji wa Chelsea ya huko huko pia Uingereza. Daniele Rugani mchezaji wa Juventus Turin ya huko Italia. Lakini pia haikumwacha Timo Havertz mchezaji wa Hannover 96. Huyu ni mchezaji wa Bundesliga huko Ujerumani. Paulo Dybala mchezaji wa Juventus ya Italia, huyo pia amekumbwa na ugonjwa huo. Na Tom Hanks, huyu ni mcheza filamu maarufu kabisa, naye pia amekumbwa na ugonjwa huo.
Wengine tuangazie ni pamoja na Rita Wilson, mcheza filamu mke wa aliye Tom Hanks, ambao pia na wenyewe wamekumbwa na ugonjwa huo. Manolo Gabbiadini, mchezaji wa Sampdoria, naye pia yumo katika watu maarufu duniani waliokumbwa na ugonjwa wa COVID-19. Evangelos Marinakis, mmiliki wa klabu ya Olympiacos, naye pia amekumbwa na ugonjwa huo. Lakini vile vile tunaye Rudy Gobert, yeye ni mchezaji wa Utah Jazz, basketballer, akiwa anazungumzwa kwa wingi duniani baada ya kushika mic za waandishi wa habari hapo jana. Na vile vile tunaye Donovan Mitchell, yeye ni mchezaji wa Utah Jazz, lakini vile vile naye pia ni mchezaji wa basketball. Sophie Gregoire Trudeau, yeye ni mke wa waziri mkuu wa Canada, naye pia Ametamkwa akikumbwa na ugonjwa wa COVID-19.